Platform Show. Platform Show.
Wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, nikukaribisha ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, za kiburudani na zile za kijamii ambazo huwa unazipata kila ambapo tuna post. Bana, leo hii hapa bana nina mwamba kama unavyomuona hapa, anafahamika kwa jina la Gibo, ameachia wimbo wake mpya ambao unafahamika kwa jina la Special. Amemupa mashavu makubwa sana mwanadada Shani Queen. Bana, moja kati ya malegend ambao kiukweli wanatakiwa wapewe sifa zao kwa sababu wamefanya vitu vikubwa sana kwenye muziki huu wa Buja Flava. Gibo, mambo vipi?
Fresh kabisa mzee.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Special inafika wapi sasa hivi?
Special fresh tu, feedback nzuri, watu wanaenjoy mziki mzuri yani. Yeah.
Ina uhusiano wowote na mahusiano yako wewe ya kimapenzi huyu wimbo?
Amna. Nyimbo kwanza pako party mimi nimeandika na pako party yenye nimeandikiwa. Si unajua Kirundi tena mzee.
Ah, hiyo daise. Bana, kuna sehemu ambapo ameweka lugha ya taifa pale. Hata mimi nilikuwa najiuliza, huyu mwamba sijawahi kumsikia kwenye hii anga hii. Sasa nani ameandika kwenye ile pakti ya Kirundi?
Ya Kirundi ni jamaa moja anaitwa Chada. Ya Chada.
Fahamiki sana.
Anafahamika kwa watu wenye wanaandikiwa Kirundi. Alikuwa anatumika na Tayaya zamani, sijui hivi kama wanatumika pamoja, lakini yeah, ameplay part kubwa sana kuandishi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na tuseme kwamba video kwa mimi nimeipenda, nimetazama mara mbili mara tatu, sio chini ya mara moja kwa kweli. Nimependa na mandhari ya video namna ilivyokuwa, kwa sababu mwamba nani Landry hajawahi kumwangusha mtu, unaona. Na maeneo ambayo nimeona kidogo kidogo kama sijui kama ni nje ya mji, sijui nje ya nchi, unaona, tupe ufafanuzi kidogo, ni wapi yale maeneo?
Pale ni Bururi ya Bururi.
Yaani nilikuwa nahisi kitu kama hicho.
Kumashuha. Yeah.
Haiwezekani iwe town.
Yaani hiyo video tumeshuti mikoa mitatu. Bururi, Bujumbura, Cibitoke cha Rugombo kule. Yeah.
Na story mpaka ikupeleke ushuti mikoa mitatu ilikuwa nini?
Uvurugu wa Landry, uvurugu wa Landry.
Alikusumbua. Sasa ilikuwa shida yake nini? Alikuwa anataka kitu gani?
Apata kitu kizuri sasa alikipata. Yeah. Kawaida yeye, kawaida ukimletea muziki anasikiaga. Kisha nakwambia bana, hii muziki huu. Mimi nilikuwa nataka tufumue zile za motele kimya kimya tumalize hapo hapo. Akaniambia tunasafiri. Yeah, ameniambia tunasafiri kabisa.
Na hii huwa ina cost sana hii.
Vibaya sana. Yeah, tumekuwa obligé kukodesha gari, tumefanya siku tatu, yani siku ya hiyo, siku ya Bururi, siku ya Bujumbura, siku ya hiyo Cibitoke.
Yani ilikuwa siku moja moja.
Yeah, siku moja moja kila siku juu tupate resultat nzuri. Yeah.
Okay. Na changamoto ambazo umekumbana nazo labda kwenye safari nini na nini?
Changamoto tumekutana nayo kule kule Bururi. Yeah, yule first road hiyo first kikosa kisima cha maji hivi. Yale maji ni ya moto, yale maji yanakuwaga pale. Sasa ni fasi yenye watu wanakwendaga wanatulia pale, unaona? Wengine wanakoga, wengine wanapiga story. Sasa kutoa watu mle mwa yale maji. Yaani uwaeleweshe tunataka kushuti. Mtusaidie, mtupatie kama vile dakika 30 hivyo, dakika 20 tushoot, mfike mnarudia kwa maji. Kuna wenye wameitika, wengine wakakataa, wengine wakasema mbona mfanye tu, mimi hata nikionekana fresh tu. Tukasema tukifanya
Kwenye script mkawa haipendezi.
haipendezi mtu aonekane pale. Tukamwambia no, mnapaswa mtoke mwe wote. Akasema hamna, mimi hata mkishoot tu hamna shida. Yaani ndio vurugu ilikuwa, ndio changamoto moja kubwa yenye tulipataga hiyo. Yeah.
Na upande mwingine labda mikoa mingine hakuwepo.
Mikoa mingine tulikuwa tuko na kibali tayari, tulikuwa tuko na karatasi ya kuonyesha kama tunadhibitishwa kufanya video huko Cibitoke. Na hapa Burundi tulifanyia hapo ku jardin. Ya, ku jardin kulipa tu unafanya bila shida yote.
Okay. Bana, afu kuna changamoto ambazo hata waigizaji wa filamu wanayo kwamba kupata vibali ni shida. Vipi kwa upande wako kibali umekipata kwa urahisi?
Nilikuwa najuana mtu wa hiyo sehemu juu tuko kama vile na kiwanja kule. So wale wa chef de zone wa nini tulikuwa tunajuana juana nao. So ilikuwa rahisi sana. Nimeendaga tu siku moja kule wakaniandikia, nikamwambia siku tutashoot, wakaniandikia kibali, basi nikafika naenda nikashoot ya.
Okay.
Hata wakati tunashoot hakuna hata mtu mmoja kuja kutuomba hicho kibali, lakini tulikiombaga juu tukue tuko na ruhusa.
Kabisa.
Yeah.
Kitu kizuri sana.
Yeah.
Okay. Bana, tuje sasa kwenye upande wa mazuri ya video. Sasa hivi nimejaribu kupitia pitia hata komenti za watu, hakuna komenti mbaya ambayo nimekutana nayo.
Hivi unapopata comment nzuri nzuri nyingi afu mbaya zinakuwa ni chache, unajihisi kwamba umeshakuwa tayari au umekuwa mkubwa?
Hamna, hamna, hamna. Yeah, inanituma next time kufanya tena vizuri zaidi. Hata kama watu wanasemaga sijui mtu ukipata comment mbaya ndio unakuwa next time unakufanya kabisa, napaswa kufanya nzuri kwa sababu wasi comment tena vibaya, hamna. Napaswa kufanya tena waki comment, wakinifanyia comment nzuri, sioni kama eti nishamaliza, manake hamna. Yani next time napaswa kuwa na comment nzuri zaidi tena ya mara hivi ya hivi gisi wame comment vizuri. Yeah, lakini kufika bado, yani kazi ingaliki ndefu.
Kazi ingaliki ndefu. Okay, tuje sasa kwenye swala la maana watu wengi sasa hivi wanakuwa wanaangalia views, wanalinganisha kwamba ndio mziki mzuri, ndio mziki ambao umependwa. Kwa upande wako wewe kitu gani ambacho huwa unakiangalia zaidi pale ambapo unaachia nyimbo? Huwa una target ya kupata views nyingi?
Target ya views, unajua kama mtu anakuambia kama ana target ya views anakuwa amedanganya. Target ya views tuko nayo si wote, lakini kuna wenye views siku hizi zinanunuliwa, unaona. Unaweza kununua views, mimi sikatai. Pako wenye wananunua views. Inakuwa fresh mtu akiona kabisa kabisa amenunua hivi na hivi nini, views zake zinapanda, oh anajulikana. Sasa wewe ununue views haina maana yote ile. Target kweli nipate views za ukweli. Zikuwe ndogo ni zangu. Yaani nikiona watu 1000 wameangalia, plus watu 1500, wale ni watu wa ukweli wale, sio watu wa uongo.
Really?
Really. Sasa ukishanunua ni kama vile unajidanganya mwenyewe. Na haujui kwenye unafikia.
Kiwango chako inakuwa ni kigumu.
Kiwango cha yani unajua bana mimi nafikia wapi, haujui kwa unafikia. Juu hautajua views za ukweli ni ngapi na zile views za wale watu wenye umenunua ni ngapi. Unaona, ndio maana views nakuwa na target, lakini nataka ni target views kwa kutokana na ukubwa wangu jinsi niko naenda na kuwa, nataka nijione. Leo nikifanya 20,000 alhamdulillah, 10,000, 2,000, yani ni zangu mimi za ukweli. Target ipo, nipate nyingi, lakini ndio hivyo tena, kama mtu unatumika ile kwa kusunda sunda kuzipata zile zipata zile nyingi za ukweli inakuwa ni ngumu kidogo.
Okay.
Yeah.
Na tuje tumalizie kwa kwenye swala la maana sasa hivi muziki wanasema ni biashara na ni kweli ni biashara. Kwa upande wako wewe, muziki unakulipa wewe au wewe ndio unaulipa muziki?
Hatulipani na muziki.
Hamlipani.
Hamna.
Hakuna ambaye ananufaika na muziki.
Hamna, yani haunilipi na mimi siulipi. Kulipa yani mimi kulipa yani mimi kutoa pesa yangu hamna, hamna kabisa.
Kutoa
Niko na watu wananisupport. Niko na watu wananisupport kama LK Manizo, kama Donald Canadien, Sirkis Boss de Noir. Ni watu wananisupport yani. Yani si depa wewe bana, unataka kufanya video ni pesa ngapi itakukosti? Itanikosti pesa fulani fulani. Okay bana, Manizo, LK Manizo ni simu tu. Bana, pesa zimefika, ondoka chukue.
Okay.
Unaona ya. Kwanza hata hiyo pesa ya hiyo pesa nakuwa napata kidogo inabakia sasa.
Okay.
Hatulipani na muziki. Sio tu kusema eti mimi naingiza, hamna, siingizi, ila ni watu wenye wamenisaidia ndio wana sponsor. Mimi natumika basi.
Okay. Bana, hiyo fursa ambayo ulionayo wewe, kwa nini usitengenezee mazingira ikawa biashara zaidi? Wale watu ambao wana support, unawaambia bana, sasa hivi tufanye kama business. Bana, nyinyi wekeni fedha, tufanye kazi, tufanye ngoma, tufanye muziki ambao utakuwa labda ni mkali, au tufanye promotion ya kutosha, tupige, tufanye show labda mikoa yote, tufanye show sehemu tofauti tofauti ili tupate hela. Hauna wazo kama hili?
Kiburundi Burundi inaweza kuwa ngumu.
Kwa hapa ni ngumu. Kwa nini ni ngumu?
Kwa hapa
Mbona unaona kuna watu wengine wanaifanya. Natasha aliwahi kufanya tour yake mikoa kaenda, wakina Sat-B washawahi kufanya hiki kitu.
Waulize matokeo. Waulize matokeo wanaweza kuonesha watu hivi na hivi, lakini wakutana matokeo sio yale yenye walikuwa wanategemea kabisa.
Matokeo ilikuwaje? Ulipataje?
Na uwezi kumwambia mtu a invest kitu chenye wewe mwenyewe unajua kama hichi kitu akiinvest yeko ile yenye alikuwa anataka kurudisha kabisa yani. Ndio maana tunafanya nini? Tunaenda mdogo mdogo. Siku moja muziki wa Burundi utakuwa uko fresh, kisha wenye walikuwa wanatumika ndio atanufaika zaidi. Sasa tusubiri, tunasunda sunda hivyo hivyo. Mambo yakiwa fresh, tukue fresh na
Wewe unahisi tumekwama wapi? Kitu gani ambacho kinakosekana?
yani tungekuwa na TV gisi ma TV online ziko hivi. Hizi TV sasa za nyumbani sasa za kawaida.
Hizi TV za kawaida.
Ingekuwa fresh zaidi. Juu
Kweli ni kweli uhaba wa TV hapa ni mdogo kweli, kuna uhaba mkubwa sana.
hamna TV, hatuna TV yenye mtu unaweza kutia kazi yako pale mara radio ziko, ila radio sio kama TV. TV ndio kitu kinakuza sana mziki. Unaona ya, na wasanii utakutana wasanii hawatoki sana. Utakutana kwa msanii, mtu anaweza kujua mziki. Mziki mtu fulani anaimbaga mziki lakini hamjui huyo mtu.
Hamjui mtu ni nani.
Unaona wale wadogo wameimba yo wa Trezo na Rapi. Wapite hapa kuna mtu atawajua. Juu ya nini? Hakuna TV. Lakini wakisikia mziki wao wanasema hao ndio waliimba mziki fulani.
Wakali hao.
Wakali hao jamaa wakali hao, lakini sasa ile tunakosa visibility wasanii. Na visibility ndio inaleta pesa, inaleta kila kitu.
Okay.
Ya, juu watu wakishakuona, kampuni pia zinafanya nini? Zinakutafuta mfanye nao kazi. Ndio hivyo.
Okay. Eh bana, kuna lolote la kumalizia ili tuweze kumaliza interview yetu, lakini kabla ya kumaliza mimi ningependa niwaambie watu sasa hivi tumefikia wapi kwenye ngoma yetu hii hapa special Shani Queen. Eh bana, tupo na wewe kama una nani simu yako hapo janja, unatakiwa uingie sasa hivi hapa tunasema kwenye 1400 sasa hivi tupo. Kwa hiyo comment hapa zipo kama 60.
Yeah.
Comment ni 60 hapa. Kwa hiyo kuna comment nyingi na wewe pitia kule, wewe ukachie comment yako pale. Hivi hizi unazisoma kweli na unajibu?
Nazisoma.
Mbona sioni reply hapa? Mimi sioni reply hapa.
Nitajibu.
Utajibu lini?
Yeah, tajibu ya, tajibu.
Naona wakina Josdi tayari wameshatupia tupia mambo yao hapa.
Yeah, tajibu ya.
Bane, hawa jamaa wewe nasoma, namuona Keza Bikio namuona hapa.
Nazisoma sana. Mimi nasoma man. Yeah, mimi nasoma.
Mr. Gavi namuona hapa. Tunajaribu kuangalia angalia watu ambao tunaonaona Kiki namuona hapa.
Yeah.
Champagne Swin namuona bana. Oh,
Yeah, kisha ni Don Bright, naona Don Bright hapa. Yeah, Don Bright pia.
Okay bana, mwamba yupo hapa na yupo huko nchi za nje huko mwamba huko.
Yeah, ni wengi wana comment, ni wengi kabisa.
Kwa hiyo watu wazito wazito, namuona hata Mr. Yasini hapa namuona naye ameingia hapa.
Yeah.
Kwa hiyo watu ni wengi, hatuwezi tukawasoma watu tukamaliza, lakini kama umependa ngoma hakikisha unakwenda kwenye channel yake ambayo inafahamika kwa jina la Gibo, yani G afu unaacha hii unaacha hii hapa afu unaweka bo, yani BO.
Yeah. Mvuto.
Kwa hiyo unakuwa umempata mwamba hapa ili kuhakikisha una support au unatoa ile mawazo yako ambayo unahisi ngoma imekosewa sehemu gani, Landry kuna sehemu labda kuchanganya video vizuri, unaona vitu kama hivyo, au kuna sehemu ambapo umeona audio haikwenda sawa. Hii ndio sehemu ya kuzungumza. Hapana kwenda kule unaanza kuongea unaponda. Sehemu ya kuongelea ni hapa. Bana, una mtazamo gani ambao unaweza kuambia watu?
Kabisa kabisa. Mimi che nimependa kwanza naona wasanii wana comment kabisa yani. Tofauti na nchi zingine, saa zingine nchi zingine comment zinakuwa nyingi mpaka zile comment za wasanii hauzioni, lakini wasanii wenzangu sio eti sijui wasanii wenzangu kwanza. Juu washabiki ni kawaida wanakuwa na comment, asante sana, lakini nashukuru pia wasanii kabisa wanakuwa na comment kwa sana tu yani. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana. Kama kuna ziada muda njoo.
Ya la ziada ni asante, asante kwa platform show, yani nikitoa tu kazi nini.
Okay.
Unakumbuka mwaka jana tumesema kama ni makolabo. Hivi kolabo nimesimamisha kwanza. Huu mwaka atafanya kolabo.
Umefanya collab. Ila nimeona collab yako na DJ Pro, nimeiona hapa ipo Future.
Yeah, my future.
Unaona? Nimeiona ngoma ile.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo tuseme hii collab ya Shani Queen ni ya mwisho hii.
Yeah, tumefanya Pro, nimefanya Shani Queen. Sio ya mwisho lakini na ngoma nitafanya nyingine. Mimi sidhani kama atafanya collab yani.
Utakuwa peke yako.
Yeah. Hata hii mimi sikuwa napenda kufanya collab. Amiri ndo ameniambia panapaswa kuwa sauti ya mwanamke mwenye nyimbo itakuwa fresh.
Oh.
Yeah. Ndio maana nimefanya collab. Lakini next time sijui nyimbo ya kufuata itakuwa collab ama nini.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi nikutakia tu kila la heri.
Asante sana mfano mtangazaji, mzee wa kazi. Asante sana kwa kusupport, asante sana kwa kutuita.
Safi sana. Safi sana.
Yani wewe unakuwa na uzi, unakuwa na déranger wasanii, unakuwa na tuuzi kabisa yani.
Na lazima nisumbue.
Yaani unakuwa unatusumbua yani. Asante sana kwa hicho kitu kaka.
Pamoja sana.
Yeah.
Okay bana, mimi sina la ziada ndugu mtazamaji wangu bana, hii ilikuwa ni platform show na mwamba ambaye mgeni wangu hapa alikuwa ni Gibo, nyuma kamera ni Jaden Photographer, ndiye ambaye anakupa vitu ambavyo unaviona quality yote hiyo hapo.
Platform Show. Platform Show.